Maisha yamejawa na matukio mengi sana yenye kuleta hisia za kila aina zilizojawa na jambo la kujifunza ndani yake. Hivyo binadamu tunatakiwa kuwa makini na kila tunalolifanya, hasa kwa watu wengine, kwani yawezekana kupitia tukio hilo kuna mtu atajifunza au kubadili maisha yake kabisa. Naamini kisa hiki kitaongeza jambo fulani kwenye maisha yako, hivyo tazama mpaka mwisho ili kufurahia kisa hiki. Na bila kupoteza wakati, wacha nikuelezee kisa hiki. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kulikuwa na kijana mmoja aliyeitwa John. Kijana huyu alikuwa anatoka katika familia ambayo haikuwa na uwezo kifedha, kwani hata mahitaji ya muhimu ya nyumbani yalikuwa yakipatikana kwa shida sana. Hivyo licha ya umri wake mdogo, John alikuwa akizunguka mitaani na kufanya kazi yoyote anayoipata ili mradi awe na mchango fulani katika familia yake. Siku moja akiwa ametoka katika kuchakalika akielekea nyumbani, njaa ilikuwa ikimuuma sana, nguvu zilikuwa zimemwishia, hivyo alitamani sana kupata chakula japo apooze njaa. Wakati akiendelea kupiga hatua moja baada ya nyingine kuelekea nyumbani, aliona mgahawa uliokuwa ukiuza vyakula vilivyoonekana kwa macho tu kuwa vilikuwa vitamu sana. John aliona mpaka vyakula anavyovipenda. Bila ya kuwa na wazo lolote kichwani mwake, akajikuta akianza kusogelea kuelekea ulipo mgahawa huo. Lakini alipofika mlangoni, akasita kuingia, kwani alijua kuwa hakuwa na kiasi chochote cha fedha mfukoni mwake, kwani siku hiyo hakupata kazi, hivyo alikuwa akirudi nyumbani mikono mitupu. Baada ya kutambua kuwa hakuwa na fedha, John aliendelea na safari yake, lakini njaa pia iliendeleza kushika kasi na kumuuma sana, kiasi kwamba akafikiria kufanya kitu ambacho hakutegemea kama angekuja kukifanya. John aliwaza kusogelea kwenye moja ya nyumba zilizo katika maeneo hayo na akaombe chakula. Haikuwa jambo jepesi, lakini kama unavyojua, njaa huwafanya watu wafanye mambo wasiyoyapenda. Vivyo hivyo kwa John, hakuwa na namna zaidi ya kwenda kwenye mlango wa nyumba hiyo na kugonga kengele. John aligonga mara moja kengele, lakini akasita na kuona kabisa kuwa hakuwa amezoea kuombaomba chakula katika nyumba za watu, hivyo akageuka na kuanza kuondoka. Lakini wakati anataka kuondoka, mlango ukafunguliwa na akatoka binti mdogo kiasi ambaye alikuwa na tabasamu pana usoni mwake. Kutokana na aibu aliyopata John baada ya kumwona msichana huyo, akashindwa kusema kuwa alikuwa amekuja kuomba chakula. Ikabidi abadilishe maneno na kuomba maji ya kunywa. Ombi hilo la John lilimshangaza sana binti aliyefungua mlango na kumfanya awe na maswali mengi sana. Ndipo akaingia ndani, lakini wakati anarudi hakuja na glasi ya maji kama alivyoombwa na John. Badala yake akaja na glasi iliyojaa maziwa pamoja na mkate. Kutokana na njaa aliyokuwa nayo John, akala kwa shauku kubwa sana huku akiwa na aibu kiasi. Baada ya kumaliza, akamuuliza yule binti, ni kiasi gani utanidai? Lakini yule binti huku akicheka akakataa na kudai kuwa amemsaidia tu, wala hakuwa na nia ya kupewa hela. John alishukuru sana na akaondoka akiwa ameshiba, lakini pia akiwa amejifunza kuwasaidia wengine. Na kutokana na hilo, John aliamua kuweka bidii kubwa katika masomo yake ili aweze kuja kuwa mtu anayeweza kutoa msaada kwa familia yake na kwa watu wengine. Miaka kadhaa ikapita, yule binti akawa mgonjwa sana kiasi kwamba alikuwa akihitaji matibabu ya haraka sana, na madaktari wengi wa hospitali walikuwa wakidai kuwa hawatoweza kumtibu kwani hawajawahi kuona ugonjwa kama huo. Hivyo wakawa wakimhamisha katika mahospitali mbalimbali ili kupata matibabu yanayotakiwa. Lakini katika hali ya kushangaza, katika hospitali waliompeleka binti huyo kulikuwa na daktari mmoja tu anayeweza kushughulikia tatizo lake, na si mwingine bali ni Dr. John, au tuseme John aliyepewa mkate na maziwa, ambaye alikuwa amesomea udaktari ili aweze kuja kusaidia watu kama alivyojiapiza baada ya kusaidiwa maziwa na mkate. Kwa upande wa John, alikuwa na shauku ya kumwona mgonjwa, kwani baada ya jarada la mgonjwa huyo kufika mezani pake akawa akilipitia. Akashangaa sana kuona kuwa mgonjwa huyo alikuwa ametoka kwenye mji ambao alikuwa akiishi wakati mdogo, hivyo Akataka kumjua mgonjwa huyo ni nani. Baada ya kuingia katika sehemu aliyolala binti huyo mgonjwa, John alishangaa sana kumwona kuwa ni yule binti aliyemsaidia maziwa na mkate. Binti huyu alikuwa katika hali mbaya sana ya kiafya, alikuwa hajitambui na asiyeweza hata kufumbua macho. Baada ya kurudi ofisini kwake, John alijiapiza kuwa atafanya kila liwezekanalo ili kuokoa maisha ya binti huyu. Baada ya wiki moja, John akiwa nyumbani kwake akapokea simu kutoka hospitali ya kuwa binti huyu alikuwa katika hali mbaya sana. Madaktari wamefanya wawezalo, lakini bado kulikuwa na hatari kuwa binti huyu anaweza kupoteza maisha. Siku ya pili yake, Dr. John alipokwenda hospitali, alimkuta binti huyu akiwa amelazwa mahututi, akiwa ameunganishwa na mashine kadhaa zinazosaidia kuokoa maisha yake. Wiki nyingine ikapita, huku hali ya binti huyo ikiwa bado ni vile vile, kwani kila dawa John aliyokuwa akimwandikia ilishindwa kuleta mabadiliko yoyote kwa binti huyo, kiasi kwamba John alikuwa kaanza kukata tamaa na muda wa kumtoa kwenye mashine za kupumulia ulikuwa umefika. Lakini kabla hajafanya hivyo, alisogea kitandani kwa binti huyo na kuushika mkono wake, kisha akaanza kusema maneno, japokuwa alijua kuwa binti huyo hawezi kusikia. John alimwambia kuwa anajua kuwa maisha yake binti huyo yana thamani sana, hivyo atajitahidi amsaidie kwa kadri awezavyo, lakini pia atampa muda zaidi wa kukaa kwenye mashine za kupumulia. Baada ya kumaliza kusema hayo, John akawa ananyanyuka ili atoke, na ndipo mkono wa binti huyo ulipocheza kidogo kuashiria kuwa kuna matumaini ya binti huyo kupona. Baada ya siku kadhaa, daktari mkuu wa hospitali hiyo akamwita John na kumweleza kuwa walikuwa wanatakiwa kumtoa binti huyo kwenye mashine za kupumulia, kwani hakukuwa na dalili za mrembo huyo kupona. Pia gharama zilikuwa kubwa sana. Lakini John alisisitiza kuwa binti huyo apewe siku kadhaa mbele, kwani yeye anaamini kuwa ataamka. Daktari mkuu akakubaliana na hilo. Ilikuwa kama muujiza, kwani siku kadhaa mbele binti huyo aliamka, na baada ya wiki mbili binti huyo akawa na afya nzuri kabisa. John akaomba aone bili ya matibabu yote aliyopatiwa binti huyo. Kiukweli ilikuwa ni gharama kubwa sana, lakini Dr. John hakushtuka, bali akaiomba bili hiyo na kuandika jambo fulani, kisha akampa nesi akampelekea binti huyo. Binti huyo alijua kuwa bili lazima iwe kubwa sana. Alishindwa hata kuisisitiza apewe, kwani alikuwa akiwaza ni jinsi gani atailipa. Lakini baada ya kupewa hakuamini kilichoandikwa kwenye bili ile. Kulikuwa na maneno yaliyosema, bili hii imelipwa na glasi ya maziwa pamoja na mkate. Binti huyo hakuamini kuwa daktari aliyeokoa maisha yake na aliyekuwa akimhudumia kila siku ni yule mtoto aliyempa glasi ya maziwa na mkate. Toa maoni yako kwenye sehemu ya comment ukiniambia umejifunza nini kuhusu kisa hiki. Usisahau kusubscribe Bongo Fasta, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata video zetu kila mara tunapoziweka.